Ya bandi.
Umesema Badman nikakumbuka
Yeah,
watu wa kinyozi.
yeah.
Watu wa kinyozi, unajua kama vinyozi za huko kwenu kama White House, Naka,
Yes sir.
mnanyolewa tu vizuri. Lakini
Vinyozi za wapi sasa uko na shida nazo sana?
watu wa kinyozi mwache kuona vitu ambavyo mnaona kwa I and you kinyozi. Unakuja kabisa kuimprovise kwa kinyozi yako.
Yeah, mapicha zimechorwa hapo bana, mtu amepigwa kati ingine serious. Ukimwambia kunyoa hivyo inatoka kitu jeoni.
Unajua hizi vinyozi zenu za huku Naka na White House 558 ama town hapa, watu ambao wananyoa Kenyatta Avenue town, ukienda pale Jimmy's, ukienda pale kwa Kevo Baba,
Yeah. Mwa, Kama tena. Jimmy. Yeah. Kevo, yeah.
ile towel inachemshwa kwa towel warmer.
Kuna towel warmer, eh?
Kuna towel warmer.
Haichemshangi na maji.
Sasa unaona tofauti bro? Towel inachemshwa na towel warmer. Juzi
Eh,
nilinyoa juzi na nikasikia ni kama vile vitu watu wa vinyozi wanafanya.
wapi? Eh, yeah.
Juzi karibu nifariki kabisa.
Walikufanyia nini my brother?
Juzi karibu niende, singekuwa kichwa changu hakingekuwepo.
Amekuchoma?
Zile vitu mnaona kwa I and you kinyozi, wewe unachukua nenda kwa kinyozi yako huko chini, unakuja kutuumiza. Zile towels zina huko zinakuwa warmed na towel warmer.
Sio na maji.
Wewe unachukua towel umechemsha kwa birika. Unajua ile birika ya maji ile ya kuchemsha ile.
Ile brika kwa socket ile.
Umechukua maji umechemsha na stima kwa birika, unatupa ndani kitambaa, kitambaa ambacho wewe mwenyewe hata kukishika hauwezi shika kile kitambaa.
Yeah. It's too hot.
Alafu unaitoa, unataka kabisa kutupa kwa kichwa.
Naeka kwa kitambo.
Ile ngulusumu ilikuwa nani yule? Yaani kuna mangulusumu tu. Kitambaa ambacho wewe mwenyewe
It's hot.
hauwezi kukishika vizuri kwa dakika 2, unataka kunitupia kwa kichwa wangu.
Sasa ndio wewe sasa si anaiondokea si ni moto.
Nilipiga kelele sana kwenye hiyo kinyozi na sitawahi nyoa hapo.
Wananchi, hiyo ni lifestyle, si ndio? Kuna ndugu yangu anaitwa Kevin, mheshimiwa my boy. Tumeenda Nairobi kidogo.